Haya, tumerejea tena na tunaendelea na simulizi ya Sitosahau. Zablon yuko hapa na mimi niko hapa pia kwa ajili ya kwenda naye sawa mpaka pale itakapokuwa imetimu saa 5. Kama ndo kwanza nifungua redio yako, hii ni Radio Free Africa na unaipata simulizi hii ikikuijia kutoka studio zetu za Radio Free Africa hapa Mwanza, Tanzania. Zablon yuko hapa anasimulia kila ambacho kilimtokea. Sasa Zablon, mpo katika treni, unatambulishwa, unaelekezwa, unaambiwa kwamba behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili ni kwa ajili ya watu fulani, behewa hili pia ni kwa ajili ya watu fulani. Lakini kwanza mnaelekea wapi? Mnakotoka umetuambia ni Gambush, lakini mnaelekea wapi? Mnachokwenda kufanya pia ulikuwa umetuambia mnakwenda kusababisha ajali sehemu.
Ndiyo.
Lakini mnaelekea wapi sasa?
Mimi nilikuwa sijui tu, kwa sababu mimi nilikuwa kama kondoo tu nafuata mkumbo. Basi alivyomaliza kunielezea hayo mambo, nikamuuliza swali lingine, lakini alikataa kunijibu, akaniambia sasa tukae kimya tupumzike. Basi kweli nikakaa kimya, nikamwambia hamna shida, nikakaa kimya, nikaa naangaza angaza nje, naona tu mazingira tu kama ya kawaida tu ya duniani hapa. Tayari sasa tumeshawaacha mji wa Gamboshi muda kidogo. Basi tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye mimi nikapitiwa na usingizi sasa. Nikalala usingizi mzito sana. Baada ya kuwa nimelala, nakumbuka baada ya muda mrefu sana ndio nilisikia natingishwa bega, yani kama vile mtu umelala sasa mtu anakutingisha hivi, ndio nikaamka. Nilivyoamka basi ndio yule mzee akaniambia bwana tumeshafika. Basi kuchungulia nje nikaona watu mbalimbali wanashuka, wengine wamevaa nguo, wengine hawajavaa nguo, kuni zinapakiliwa kwenye mabehewa. Basi nikanyenyuka, kwa sababu nilikuwa nimekaa dirishani, basi nikamfuata yule mzee na kibuyu changu ninacho na yeye anacho, lakini amui kama nilivyoambia kwamba nilikuwa nakisikia tu cha kawaida kama chenye kilo kama 2 hivi 3, lakini awali nilikuwa kabla sijaongezewa nguvu, sijapakwa mafuta vile, nilikuwa nakisikia kizito kama kilo 50. Basi tulishuka. Baada ya kushuka na wenzetu wale tuliokuwa nao tukashuka wote, tukafika hadi chini. Maka sisi tukatembea kwenye mabehewa ndani kwa ndani hadi tukafika behewa la kushuka, tukashuka chini. Sasa tuliposhuka sasa ilikuwa ni mazingira sasa ya duniani, sio sasa ya kuzimu. Maana ile kuzimu nitakuja kuelezea huko mbele, imetengenezwa fulani hivi, yani ilitengenezwa huko mbele, nitakuja kueleza. Kama ulishaona ile movie inaitwa Remember Me, jinsi ilivyo. Kuna sehemu yani unakuta gari ni nzuri kabisa, ilikuwa Lucky Dube alikuwa na ni gari fulani hivi, ilikuwa Mercedes Benz, lakini kisha vuka hivi mstari inabadilika na kuwa gari nyingine. Sasa Gamboshi ndio iko hivyo. Yani unapovuka tu ule mstari ambao ndio Gamboshi imekomea, unaingia sasa duniani. Basi tukaingia duniani, na yani mazingira yalikuwa ni ya duniani, jua kila kitu, watu unawaona, lakini watu nahisi walikuwa kama hawaoni ile treni. Basi tuliposhuka tukaanza kutembea, sababu akasema sasa tunatembea, tumeshaingia duniani sasa hadi sehemu ambayo tunaenda ambayo ni Sekenke, ndio tunakwenda kusababishia ajali na ndio kituo chetu waga kiko hapo. Kipindi cha Sekenke hii barabara nzuri ilikuwa haijatengenezwa. Kipindi cha tunaenda ilikuwa tu ni barabara ya kawaida, magari yakifika lazima watu washuke waanze kutembea. Basi yani wanatembea kuanzia huku chini mpaka kule juu ndio wanakopanda gari. Sasa kaniambia kwa tunakoelekea ni Sekenke, kwa hiyo tutatembea hapo mbele kidogo kuna barabara ambayo inatokea Tinde inaelekea Nzega. Kwa hiyo hapo tutafanya mchakato wa kupata usafiri utakaotupeleka hadi Nzega, maana hapa kuna kaumbali kidogo kutoka hapa kwenda Nzega kuna kaumbali, kwa miguu tunaweza tukatumia masaa 3 au 2. Kwa hiyo tutafanya utaratibu tupande gari hapa hadi tushuke Nzega. Na ilikuwa ni majira ya jioni kama saa 10 hivi au 10 kasoro. Basi tukatembea kando kando ya hiyo reli. Reli ilikuwa ni ya mataaluma hadi tukafika kweli barabarani. Tulitumia kama mwendo wa saa nzima kutoka kule kituo kilipokuwa. Basi tukashuka tukafika pale barabarani tukasimama. Ilikuja basi yule mzee ambaye ndo alikuwa rafiki yangu kule na mwenyeji wangu akawa ameinyoshia kidole mkono wa kushoto. Ile gari ikapata pancha kwenye tairi la mbele, ikalipuka mlipuko mkubwa mpaka tukashtuka. Basi ikawa ikatembea kidogo ikasimama. Iliposimama akatuambia sasa jamani tunaenda kwenye gari hiyo, utafika utaona siti ambayo iko wazi, utakaa. Ukishakaa tukifika Nzega stendi tutashuka. Nani anapajua Nzega stendi? Mimi nikanyosha mkono, lakini wenzangu walikuwa hawapajui.
Sasa mtakwendaje katika gari ambalo tayari limekwisha pata ajali? Yani tayari gari limekwisha pata pancha, kwa hiyo haliwezi tena kuendelea mbele. Nyinyi mnawezaje kwenda kusafiri na gari ambalo halisafiri tena?
Basi baada ya kuwa ameinyoshia mkono imepata pancha, ametupa hayo maelekezo, tuliifuata ile gari. Tulipofika pale watu walianza kushuka. Wakati wanashuka wanaambiwa jamani jisaidieni, wa kujisaidia ajisaidie. Baada ya hapo mrudi kwenye gari tuendelee na safari, sisi ngoje tutoe tairi kwenye buti tufunge. Kwa hiyo waliingia walifanya hivyo, Buti, wakafunga tairi, sisi tulikuwa tayari tumeshaingia, tuko ndani na tulienda moja kwa moja siti za nyuma kabisa kule.
Sasa mlijuaje kwamba zile siti za nyuma zilikuwa hazina watu?
Sisi yani kuna dawa wanafanyiwa ambazo zina imani. Yani mtu akija hivi hawezi kukaa sehemu ambayo ulipo.
Du.
Unaona? Aina anaona tu anadharau. Ndio maana kwenye gari unaweza kumkatia mtu tiketi kaa kwenye siti anakuambia ah, mimi hamna, nataka siti fulani. Kwa hiyo ndio kuna vitu kama hivyo nakuta vimetokea. Kwa hiyo tulivyofika sisi, tulivyoingia mle ndani alituambia tukae siti ya nyuma kabisa kule. Kwa hiyo tukaenda tukakaa nyuma na wengine na yeye akakaa siti zinazofuata. Tulikuwa jumla 12.
Nitaka nikuulize hivyo kwamba mlikuwa ngapi, lakini sasa kwa sababu umekwisha kujibu kwamba mlikuwa 12, hebu tuambie mlikuwa na muonekano gani? Yaani wewe ukiwatazama wale wenzako na wewe mwenyewe pia ukijitazama, mna muonekano gani ambao unaweza ukatupa picha yake hapa?
Kwa ambao walikuwa ni wafanyakazi, maana pale kuna watumwa na wafanyakazi. Kama huyo mzee yeye alikuwa amenyoa vizuri, lakini alikuwa amevaa hayo manguo ambayo ni masikio yanafanana na masikio ya tembo, lakini kwa hapo mbele kidogo nilikuja kumuuliza akaniambia yanatengenezwa na ngozi ya binadamu. Kuna wataalamu ambao yani wanachuna hii ngozi ya binadamu kwa namna wanaitengeneza, alafu baadaye ndio inakatwa inarekebishwa ndio inakuwa zile nguo. Na akaniambia nguo moja unaweza kuivaa hata miaka 10, na kuna mafuta waga unapaka inarudi kwa kwenye hali ya kawaida kama ni mfanyakazi. Lakini kama ni mtumwa unaendelea kuvaa hivyo hivyo hata kilaruka basi we uko hivyo hivyo. Lakini kuna wengine ambao hawajakatwa ulimi wala kupakwa mafuta, wenyewe wanaendelea kukaa na nguo zao zile zile. Sasa ndio unakuta nguo zao zimeraruka hivi, wana makucha marefu na kucha waga ukati, nywele haukati kama wewe ni mtumwa. Lakini kama wewe ni mfanyakazi, aliniambia kwamba kuna wapo watu maalum ambao wanakuja kukunyoa. Basi tukakaa siti ya nyuma pale tukatulia mpaka wakafunga matairi, watu wakarudi kwenye gari. Na bahati nzuri kulikuwa kama na siti kama tatu kutoka nyuma, partition kama tatu zilikuwa hazina watu, na basi lilikuwa linaitwa Nzega Coach nakumbuka. Basi tulianza safari hadi tukafika Nzega, na pale ilichukua muda mrefu sana kuweka ile kuchomoa ile tairi na kuweka nyingine. Chukua karibu saa nzima. Nakumbuka tulifika mida ya saa 12 hivi Nzega mjini, 12 au 11. Basi watu wengine walishuka, wengine hawaja kushuka ile gari sijui kwa inaenda Tabora, inaonekana kwa inaendelea na safari. Kwa yule mzee alitushusha. Sasa wakati tunashuka kuna watu walikuwa tena wanapanda kwenye gari. Yule mzee aliwanyoshia tu mkono hivi, wakawa wamerudi tena, wamerudi wakatupisha. Sisi tukapita, alivyomaliza akanyosha tena mkono pale, nikaona wanapanda. Nikasema kweli huyu mzee ni mchawi. Basi tulivyotoka akasema kuna gesti moja waga tunafikia ipo jirani hapa na stand inaitwa gesti. Kwa hiyo ndo tutafikia hapa. Basi tukaondoka hadi kwenye hiyo gesti iko kwa nyuma tu, nyuma ya stand Nzega hapo. Tulivyofika tulikuta kibao kimeandikwa vyumba vimejaa. Basi yule mzee akasema tumechelewa, vyumba vimejaa. Kuna nyingine sijui ilikuwa inaitwa Transit sijui City, na yenyewe ipo jirani jirani hapo hapo na hiyo magesti. Nadhani ilikuwa inaitwa Transit Guest. Kwenye kitabu niliandika hilo jina. Basi tukaenda hadi kwenye hiyo guest tukakuta wameandika kibao vyumba vipo. Basi tulipoingia akawa anaingia vyumba ambavyo havina watu anaweka. Nakumbuka kuna dabo moja aliweka watu 9, akasema mtalala humu. Alafu mwingine alikuwa na kacheo kidogo, alikuwa ni mwalimu upande wa wachawi wale wanaoanza anza, akapewa chumba chake. Alafu na mimi nikapewa chumba changu na ule mzee akachukua chumba chake. Baada ya hapo akasema sasa jamani, tutalala hapa hadi asubuhi ndio tutaenda Sekenke pale kusababisha ajali.
Sawa, sasa mimi nakumbuka ulituambia kwamba katika wakati wako wote ambao uliwahi kuwepo kule, wewe haukuwahi kulala. Lakini leo unatuambia kwamba umepewa chumba na unakwenda kulala. Ilikuwaje?
Kwa kule Gamboshi ndo nilisema sijawahi kulala. Maana unapokuwa Gamboshi ni tofauti na huku sasa hii dunia ya kawaida, unaona.
Okay, kwa hiyo huku kwingine kwenyewe maisha ulikuwa unaona ni kama ya kawaida tu.
Ni kama kawaida.
Na unapishana na watu kawaida tu.
Wengi tu, yani kawaida kabisa, lakini wao hawanioni.
Kwa nini sasa, kwa nini usichomoke sasa? Kwa nini usichomoke sasa ukaingia mtaani?
Basi utakuja kuelewa hapo mbele kidogo. Nilitaka kuchomoka. Basi akawa amenipatia chumba.
Zile room zina ni self zile ambazo unaweza ukaenda ukafungua maji, ukaoga, au ilikuwaje?
Maji yalikuwa kwa nje na hata tuendelee tu Yusuf hapo.
Aha.
Nitakuja kujibu tu mbele kidogo hapo.
Msosi vipi kwanza? Mlikula?
We tulia.
Aha.
Tulia, utajua tu kila kitu ndugu yangu, usiwe na haraka. Basi tukaa tumepewa vyumba, akasema mpumzike, mkisikia tu Muislamu anapiga ile swala ya azana ile, Basi mkae tayari tutaenda kula chakula.
Adhana.
Lakini azana ile ilikuwa ni ya saa 2, sorry, ya saa 2.
Usiku.
Ya saa 2 usiku. Kwa akasema mkisikia ile tutaenda kula chakula. Tukaambia basi hakuna shida. Na akasema hayo ndio marupurupu yetu, yani sisi tupo kama wafungwa. Mfungwa akienda uraiani ndio ameenda kufanya kazi ndio anakula chakula kizuri. Kwa hiyo leo tutakula chakula kizuri. Kaambia basi hamna shida. Sikaingia kwenye chumba changu. Kilikuwa ni chumba cha kawaida. Maki kidogo siku hizi ndio hoteli zimeboreshwa, lakini zamani zile zilikuwa hoteli za kawaida tu. Basi nikaingia chumbani mle, nikaa nimejilaza kitandani na kinguo changu na kishangaa na kiangalia na kiminyaminya. Yani ni kilaini kama unavyoona masikio ya tembo jinsi yalivyo, lakini cheusi kama yani kama vile popo, ushamwona mabawa ya popo yale sufu, ndio hicho kinguo kiko hivyo cheusi. Basi kana kiangalia, nasema basi bwana. Nikatulia hapo, mara nikapitiwa na usingizi. Kapitiwa usingizi mzito sana, nikawa hata ndoto ndoto ya kutisha. Basi mpaka nilipokuja kustushwa na huyo mzee kwa kugonga mlango, ndio nikaamka nikafungua. Basi nilipofungua akaniambia tuende zetu, tukafungua. Ndo akaniuliza huku anakuitaga nani? Nikamwambia bwana mimi napendaga, wanapendaga kuniita chifu. Ah, chifu Basi takuwa nakuita chifu. Akasema basi hamna shida chifu, sasa twende tukaangalie chakula. Basi tulitoka nje ya ile gesti tukatembea mbele kidogo, tukakata kushoto, tukakuta kuna foleni ya kina mamalishe wengi sana wako hapo wanauza chakula. Ilikuwa foleni ndefu kidogo, yani watu tofauti tofauti wengi, akina mama wana meza zao pale wanauza chakula jioni. Alafu kulikuwa jirani na mnara, ni jirani na uwanja ambao uko pale stendi wa Nzega. Sasa kwa pembezoni barabarani ndio hawa akina mama walikuwepo. Watu walipofika pale akatuambia sasa kila mtu utaangalia sehemu ya kula, yani utaangalia chakula unachokitaka, basi utakaa hapo utakula na hununui, na hata ukitaka kununua huyo anayeuza hata kuona. Kwa hiyo utakachofanya, mtu akiagiza chakula unakaa unakula, ila uwe makini maji yasikudondokee Zablon. Sasa kana niambia mimi maji yakudondokea tu, yani ni kama vile asidi imemwangukia binadamu, umeelewa? Ndio, uwe makini. Kwa hiyo mtu na usije ukagongana naye mkono, yani akitoa mkono unaingiza mkono, kama hujashiba unahamia kwa mwingine hivyo hivyo, na hawatakuona wala kukuhisi. Nikasema sawa. Basi mimi nikazunguka zunguka kwa wale mamalishe, nikamuona mamalishe mmoja ndo alikuwa na chakula chake kizuri. Maana kuna mamalishe wengine bado nakuta maharage hata hayajaungwa vizuri, yani ukiangalia hivi hata magereza ana afadhali. Kwa hiyo nikaangalia nikaona mamalishe mmoja ndo chakula chake kizuri kama cha nyumbani. Basi mimi nikatulia pale. Basi akaja jamaa mmoja alikuwa bouncer bouncer kidogo. Basi wakasalimia na yule mama akamwambia naomba wali nyama. Kwa wali nyama ilikuwa shilingi 300. Basi akampakulia. Basi hivyo mpakulia na mimi nikaanza kula naye jamaa. Anakula na mimi nakula, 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 tukamaliza sahani ya kwanza. Na nilikuwa nakula haraka haraka sana, kumbuka tayari nishaongezewa nguvu za ziada. Kwa hiyo yani nilikuwa nakula haraka na chakula nilikuwa nakisikia kitamu, na hata nilikuwa sitafuni, nilikuwa naweka tu mdomoni kinashuka tu. Basi chakula kikaisha, na hata jamaa na sidhani kama alikula sana, akaagiza chakula. Nikamwambia mama, mimi hata sijashiba leo umenipunja, hebu niongezee chakula kingine fulu kabisa uijaze vizuri. Akamuongezea fulu tena, tukagonga msosi ukaisha. Jamaa akaagiza mwingine, mama akamwambia ah, we usinitanie, fulu mbili umemaliza, nataka tatu, nataka unifie baba, inatosha. Kaagiza kwa mwanamke wa sehemu nyingine. Ukifika sehemu wewe kama hujashiba kula hapa, toka hapa naenda sehemu nyingine ule. Lakini kila sehemu moja ndugu yangu unakula kama una mashetani. Basi yule jamaa akamwambia mama, si hela yangu bana, basi kama hutaki shilingi ngapi unadai? 600. Akampa. Alipompa akaondoka. Sasa wakati nakula nilikuwa sisikii kama nimeshiba. Sasa baada ya kuwa yule jamaa ameacha, sasa nimetulia, nikasikia tumbo limejaa. Sasa kulikuwa na maji, nikataka niweke maji hivi. Yaani tuseme niliyaweka kabisa kwenye glasi. Ile nataka ninywe, ndio nikakumbuka naambiwa maji yasinidondokee. Basi nikaa nimeacha, nikaa nimetoka, nikamfuata yule mzee, nikamkuta anakula na jamaa mwingine walikuwa wenyewe wanakula ugali samaki. Nikamwambia hivi mzee, ukinywa maji ni vibaya? Akaniambia baba, yani hutakii kunywa maji, na nilisahau kukuambia, yani ungekunywa maji ulikuwa unakufa. Kwani ukinywa maji? Akaniambia yani hutakii kunywa, yani ukisikia kiu unakunywa damu au supu. Na zile supu kuna namna wanazipika, kuna madawa wanachanganya mle, kwa hiyo hawaweki maji. Akaniambia nyama ina maji, tena hususan nyama ya binadamu ina maji. Ulishakupika nyama? Nikamwambia ndio nishakupika, hata mimi napendaga nachemsha nyama kwanza, alafu ikishakauka ndo naweka mafuta na unga. Akaniambia basi ndio hivyo. Sasa ile michuzi unayoiona ile ni ambayo imetoka kwenye nyama. Nikamwambia basi hamna shida. Umeshiba? Nikamwambia ndio. Nimekweli chifu? Ndio. Ndio basi watu tungekuwa tujaribiwa ungekunywa hata na soda, lakini ndio hivyo, na pia watu hawatuoni. Nikamuuliza wewe vipi, unaweza kuonekana? Akaniambia siwezi, ningekuwa na uwezo wa kuonekana ndugu yangu zamani ningekuwa nishaondoka. Sasa nikamwambia wewe mbona sasa wewe kwani wewe ulishapakwa mafuta? Akaniambia ndio mafuta nishapakwa, ndio maana naona nimevaa hiki kinguo. Kama hujapakwa mafuta kuna jamaa walikuwa wanakula pembeni, akaniambia unakuwa kama huyu, unaona manguo yake alivyoraruka anakuwa kama huyu. Tutapita kwenye maduka hao ambao nguo zao zimelaluka, tuwaibie nguo wavae. Basi kweli wakala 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 wakamaliza, mimi nilikuwa nimeshiba sana. Basi tukatoka hapo tukapita kwenye maduka maduka, akawa wanaiba nguo. Sasa naangalia huyu saizi gani wanaiba nguo, saizi gani wanaiba nguo, na zingine waliiba na zingine wakasema wanaenda kuwauzia wapishi wa Gamboshi pale. Basi tukarudi tena hotelini pale tukalala. Nakumbuka nilipitiwa na usingizi mzito, nilikuja kuzinduka alfajiri. Sasa wakati nimezinduka nikamkuta sasa Chifu Gikaro yule ambaye alinitokeaga mwanzoni yule, wakati bibi yangu amenitizama hivi amenifanyia uchawi, nimekula vidonge, nikamkuta amekaa kwenye kochi, lilikuwa kochi la mtu mmoja. Kamwangalia na yeye akanitizama. Nikamwambia kama nakukumbuka wewe si ndio uliniambia unaitwa Chifu Gikaro? Akaniambia haswa ndo mimi. Sasa nikamwangalia nikamwambia sawa, unaishi wapi? Akaniambia da, mimi ni story ndefu, mimi naishi angani huko mbingu ya saba ndo naishi huko, na kazi yangu mimi kubwa ninazuia jua. Nazuia jua Kwa nini unazuia jua? Ndio sasa akaanza kuniambia sasa, mimi kabla ya mimi babangu alikuwa ni chifu, alikuwa anaitwa Chifu Kimweli. Ulisoma kitabu cha darasa la 3? Nikamwambia ndio nilikisoma, kinaitwa Tujifunze Lugha Yetu. Ndoto ya Mfalme Kimweli uliisikia? Nikamwambia ndio. Sasa Mfalme Kimweli yule ndio babangu, jina la nyumbani anaitwa Ikwabe, aliuliwa. Kweli Alikuwa anaishi wapi? Akaniambia alikuwa anaishi Mwanza. Kweli sehemu gani? Alikuwa anaishi maeneo ya katikati hapo karibu na baharini, kwa sababu anaitwa Capri Point Kamanga Fedi, maeneo hayo ndio alikuwa anaishi. Kwa aliuawa, yani waliuliwa familia nzima. Mimi tu ndio nilinusurika, na mimi nilipigana sana na nilichomwa mkuki nikawa nimekimbia nao na nikanusurika. Ilikuwa mwaka gani? Akaniambia ilikuwa mwaka 1995. Nani aliwaua? Akasema kuna jamaa anaitwa Bismarck, alikuwa anatumwa na Wajerumani kwa ajili ya kuua machifu ambao walikuwa wanapingana naye. Sawa. Sasa ndugu yangu, naomba unisaidie tena nitoke hapa. Kaniambia nitakusaidia lakini sio kwa sasa. Kwanza jifunze uelewe dunia ilivyo. Wewe ni chifu, chifu anatakiwa apitie changamoto, ajue dunia ikoje. Huku kote sisi wenzako tulishapita. Mimi mwenyewe unavyoniona kuzimu nilikuwa ninaenda kama kwangu, lakini ilifika siku ya siku malaika akanitokea akaanza kunifundisha kuhusu Mungu. Na sisi uko wetu tangu zamani tulikuwa watu wa kumwabudu Mungu anaitwa Mungu jua. Kwa hiyo baadaye mimi ndio nilikuja kuachana na huo utawala wa kishetani, nikaanza kumtukuza Mungu, nikajenga kanisa la Wasabato. Na akaniambia hata conference ya kwanza ya Wasabato hapa Tanzania ilitokea Mara Conference. Mimi ndio mwanzilishi wa kanisa la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa namcha sana Mungu. Nilikuwa kila saa ikifika kamili lazima nikamuombe Mungu. Kwa hiyo nikawa na utukufu wa ajabu. Lakini ilipofika miaka ya 1900 mwishoni ilitokea njaa kubwa sana kwenye utawala wangu. Lakini kabla njaa hiyo kutokea, mimi nilioteshwa na Mungu kwamba kuna njaa inakuja, na njaa hiyo ilisababishwa na chifu wa 20 wakati ametawazwa kuwa mfalme akafunga ndoa na mwanaume. Sasa siku ya hiyo sherehe walifanya makufuru makubwa sana. Wewe chifu alitawala wapi? Nilimuuliza, akaniambia yeye alitawala Msoma huku na Bunda hapa katikati, na alikuwa anaanzia hapo Mto Kilumi. Kulikuwa na farao wa kwanza, wa pili hivyo. Sasa wasema huyo chifu alipoolewa na mwanaume, alikuwa ni mwanaume afa kaolewa na mwanaume. Sasa kwenye sherehe yake walifanya makufuru mabaya sana mpaka Mungu akachukia, akawa amelaani eneo alilokuwa anatawala, na ambaye ilitokea njaa ya mwaka mzima, miaka mitatu sore aliniambia. Kwa hiyo sasa yeye Chifu Gikaro yeye alikuwa anatawala kipindi hicho, kwa yeye akaoteshwa kwamba kuna njaa inakuja kubwa. Kwa hiyo alichokifanya yeye alinunua vyakula vingi, na yeye alikuwa na vyakula vingi na akawatangazia wananchi wake. Kwa hiyo wakakusanya vyakula vya kutosha, na Chifu Gikaro yeye alikuwa anamiliki mgodi unaitwa Nyarugusu, upo Nyamongo hadi wa leo upo mgodi. Basi kwa hiyo akanunua vyakula vya kutosha akahifadhi. Ilipofika mwaka 1000 sasa ilikuwa mwaka 1899, sasa imefika mwaka 1900 mwanzoni, ndio sasa nataka kutokea vita kuu ya kwanza ya dunia. Chifu Gikaro sasa chakula alikuwa nacho, na kulikuwa na njaa imepamba moto sana. Huo ulikuwa ni mwaka wa pili wa njaa, kulikuwa na kiangazi kikali sana pamoja na upepo mkali. Kwa hiyo yeye watu wakawa wanakuja kununua kwake chakula anauza kwa bei kubwa. Sasa kuna mama alikuja, anasema sio mama, yani yeye alivyoniambia kwa sasa ni mama, lakini kwa kipindi kile alikuwa ni binti, ndio alikuwa amezaa uzao wa kwanza. Alikuja, alikuwa na mtoto wake mzuri sana wa kiume, alikuwa anaitwa Sinda. Sasa yeye Chifu Gikaro alivyomuona yule mtoto akampenda. Sasa Chifu Gikaro yeye alivyoniambia kwamba alimpenda yule mtoto. Baada ya kumpenda yule mama alikuwa anataka chakula alafu hana hela. Kwa hiyo hana kitu cha kumpa, kwa sababu alikuwa anabadilishana madini, vitu mbalimbali, labda samaki, yani kitu mnabadilishana na kitu. Basi akamwambia sasa, kama una kitu unataka chakula, nipe huyu mtoto nikupe nini? Nikupe chakula. Yule dada Akajifikiria, akamwambia mimi na ndugu zangu wana hali mbaya sana, babangu na mamangu wameshafariki, nibaki tu na ndugu yangu kwa sababu ya njaa. Kwa kwamba tu nisaidie chakula. Sasa akamwambia ndio, mimi nataka nikusaidie chakula, naomba unipe wewe mtoto wa kiume, mimi niishi naye atakuwa ndugu yangu. Yule dada akafikiria akasema sawa, akampa sasa yule mtoto, akampa debe la mtama.
Sawa, sasa Zablon, hapa unachotusimulia sisi ni kuhusu wewe kukutana na yule chifu, si ndivyo?
Chifu amenitokea asubuhi alfajiri.
Amekutokea alfajiri, mko pale Nzega.
Basi akaniambia akampa yule mwanamke, yani binadamu kwa binadamu ilikuwa ni sadolini kitini, wenyewe wanaita, ndo ulikuwa unauza ndugu yako kitini hicho sadolini, ndo unapewa mtama. Kipindi mahindi haya hapo ni mtama na ulezi tu ndivyo vilivyokuwepo na uwele. Kwa hiyo akawa amemwambia sasa mimi sikupi kitini, nitakupa debe la mtama. Basi akakubali, akawa amempa. Sasa yule dada unaambiwa alivyoondoka alilia sana. Sasa kile kitendo kikamuumiza sana Mungu, na alivyofika aliwapatia ndugu zake wakasaga, walikuwa nasaga kwenye jiwe. Baada ya hapo wakapika wakala. Alivyomaliza yule dada akaenda akajinyonga. Sasa alivyojinyonga, Chifu Gikalo akapata laana toka kwa Mungu. Malaika akamtokea akamwambia, sasa wewe kwa hiki ulichokifanya, Mungu alikuwa na mpango uende ukawe kwa wale wazee ambao ni wafalme 22 mbinguni, ukawepo pale, umeondolewa, hautakaa hapo na umepewa adhabu. Utakapokufa siku ya tatu utafufuka na utaenda mbinguni. Adhabu yako wewe utakuwa unazuia jua lisi, yani kwa zamani kwa jua lilikuwa linawaka sana, linaangamiza vitu. Sasa yeye akapewa kazi ya kwenda kusimamia masuala ya jua, kubalance jua, ndio kazi aliyokuwa amepewa. Na baada ya hapo yule malaika akapotea. Sasa Chifu Gikalo alihuzunika sana, akamtafuta huyo dada mpaka akaambiwa alipo, akaenda. Alipofika akaambiwa dada alishajiua. Basi akawa ametoa misaada, aliwapatia ng'ombe, akawapatia na vitu mbalimbali, lakini bado haikusaidia. Alivyorudi alikuwa na nabii wake, akamuuliza Mungu amenisamea? Akaambia bado haujasamehewa.
Sawa, sasa stori za chief naona zinaendelea na ni nyingi, ni ndefu ndefu hivi, zina mambo mambo yake hivi, tutakuja tuzifahamu wiki ijayo zaidi, na hasa pale ambapo alipokutokea chifu, nini ambacho mlipiga stori zaidi ama nini ambacho baadaye alikifanya kwa ajili yako. Mpo Nzega, mnataka kwenda kusababisha ajali Sekenke pale mbele ya Igunga kabla ya kufika Misigiri, lakini Singida, asubuhi yake kesho yake, siku hiyo sasa tayari asubuhi hiyo.
Ndiyo. Sekenke. Asubuhi yake. Siku hiyo sasa alfajiri kumeshapambazuka, ilikuwa kama saa 11 hivi swala nilikuwa naisikia nje.
Haya, tutakuja kufahamu zaidi wiki ijayo, lakini umetupa story hapa ya kwamba kumbe kwenye basi ukiona kuna kiti kinakataliwa kataliwa hivi ujue kinaweza kikawa kina mambo.
Ndio.
Haya, hii ni kwa mujibu wa Zablon, lakini kutokana na hiyo simulizi ambayo ameisimulia ama anaisimulia hapa, lakini mimi na wewe wengine ambao macho yetu yanaona kama ambavyo ya kwangu huwa yanaona, basi tunakaa tu popote, tunakaa tu popote yani. Lakini kuna siti pia hata mimi huwa sizipendi. Mimi za nyuma naweza nikakaa, katikati naweza nikakaa, lakini mbele mbele huku
Ndio. Sio nzuri Yusuf. Hata mimi wakati nimepata ajali, rafiki yangu, wakati nimepata ajali ile mwaka juzi, watu wa nyuma walisalimika na wakatikati, lakini tuliokuwa mbele tuliumia sana.
mimi huwa sipaelewi kabisa. Basi ndio hivyo, inawezekana na mimi mtazamo wangu uko huo, lakini haijalishi. Kwa leo tuishie hapo, alafu tutafahamu tena wiki ijayo nini ambacho kilifuata. Asante zaidi kwako msikilizaji wa Radio Free Africa. Mimi naitwa Yusuf Magasha, nimekuwa na Zablon hapa. Zablon.
Basi kabla sijaondoka, najua kila siku kuna watu wapya wanapatikana, na kuna mwingine labda nilitoa wiki iliyoisha namba ya simu ya kuweza kuiandika. Basi niwapatie ili tuweze kuwasiliana, maweza kuniuliza maswali, weza kubadilishana mawazo, tukapeana hata kazi pia. Basi namba yangu ya simu ni 0764 59 85 89, 0764 59 85 89, na nyingine ni 07 07 149 488, 07149488. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Simulizi ndio kwanza tumefika katikati, kwa hiyo usikae mbali. Ni simulizi ya miaka 33 ya Zablon Simwita.
Mimi naitwa Yusuf Magasha. Kuwa na wakati mzuri, tusikilize kwa kile ambacho kinafuata hapa Radio Free Africa, lakini kwa wakati huu inatosha, na Jumapili ijayo panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu tutakutana tena hapa. Itakuwa ni kwa ajili ya kuendeleza kutoka hapa ambapo tumeishia leo hii. Wakati mzuri, tusikilize kwa kile ambacho kinafuata hapa.